Naam, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mpenzi mtazamaji. Hujambo na karibu kwa habari za Boss saa moja. Jina langu ni Bright Mwandodo na mwenzangu anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Wizara ya Afya kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu KRC wameandaa hafla ya kuadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari kwa kuwapima na kuwapa matibabu wagonjwa wa kisukari katika eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa.
Ulimwengu umeadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari huku kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu, kampuni ya Samadi ya Mombasa, ukiadhimisha siku hiyo eneo la Mvita kwa kuwapima wananchi na kuwapa wito nasaha ya jinsi wanavyoweza kuishi maisha isiyoalika kisukari.
My name's Quresha Noor from Mombasa County. I'm a 22-year-old advocating for diabetic people. And today I'm hosting an event to commemorate World Diabetes Day. It was on 14th, but 14th it was on a Sunday, so getting the civil servants and the doctors and the nurses to do the screening has been hard, and that's why we are doing it today. The main aim of this is to people to know their status of diabetes and hypertension, as well as create awareness about diabetes and to educate people more about diabetes.
Takriban watu 500 wamelengwa katika zoezi hilo, ambapo kulingana na mratibu wa hafla hiyo Aisha Mohamed, ugonjwa wa sukari na ule wa shinikizo la damu husababishwa na vyakula vyenye mafuta mengi.
Ugonjwa wa sukari uko na pia unaweza kujikinga usipate ugonjwa wa sukari, na wale ambao wanao wajue kuwa hata kama uko na ugonjwa wa sukari bado unaweza kuumudu na ukaishi maisha ya kawaida. Sisi tuwaweza kuona kupata wale watu ambao wameanza kuathirika na sukari na ni mapema. Kwa hivyo tukifanya screening tunawapata wakati ni mapema, kwa sababu screening target yetu huwa tunaangalia wale watu ambao hawajaathirika, si wagonjwa. Na mara nyingi sana katika wale ambao wanajua si wagonjwa, wana shughuli zao, huwa utawapata kumbe ni wagonjwa na hawajijui. Kwa hivyo wakati tunapowahamasisha na wakija mahali kama hapa tukiwapima, tukiwapata kumbe ni wagonjwa wa sukari, huwa ni rahisi wale wagonjwa kumanage ule ugonjwa, kwa sababu wao ndio umeanza sasa, haujaanza kujitokeza dalili. Lakini tukiwaacha waendelee na shughuli zao mpaka waanze kupata dalili, ule ugonjwa huenda kuwa umewaathiri zaidi, na management ya ule ugonjwa unakuwa ni ghali zaidi na una taklifu zaidi kwa mwananchi.
As from the studies that we've done and throughout, diabetes is a menace. Diabetes is a very, very big issue because we've seen that 463 million people in the world are affected by diabetes. So if we don't take care, if we are not keen about this diabetic pandemic, soon it will become a bigger issue. So we are not saying that cancer is not an issue. It is an issue, but that should not be the reason why we separate ourselves or isolate the people living with diabetes. And let me tell you one thing. Diabetes is a looming or a ticking time bomb. So we need to take care of the people with diabetes. We need to make sure that they access good quality healthcare systems.
3.3% of the whole world are suffering from diabetics, and it is estimated that by 2025, the number will rise up to 4.5%. So we are trying to prevent, because preventing diabetes is easy, but managing diabetes is expensive.
Hamasisho hilo ni la kueneza jinsi watu wanaweza kujikinga kwa kuzingatia kipimo, huku wananchi wakitakiwa kufanya mazoezi na kupima viwango vya mafuta.
Hatuwezi kustopisha au kuambia watu wasile vyakula vya kiasilia, bali tuwashauri wapunguze, manake nazi inachangia, ni mafuta, inachangia katika ukuaji wa mwili. Kwa hivyo tunasema vitu vyote vya aina ya mafuta vitumike, lakini kidogo.
Foods are being advertised, and I think it's good the government to come up with good policy that people should be taking organic foods to prevent diabetes. The second thing is the government should at least reduce the cost of insulin. I am a type 1 diabetic patient because there are two types of diabetes, type 1 and type 2. And type 1, we are insulin dependent.
And the insulin is very expensive. So I will urge the government to try and reduce the cost of insulin for the diabetic people, as well as to help us also create awareness about diabetes.
Charles Omondi, Boss TV.